Rais Uhuru Kenyatta ameongeza muda wa kutekelezwa kwa masharti ya kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa Corona hapa nchini, ikiwemo amri ya kutotoka nje kuanzia saa 3 usiku hadi saa 11 asubuhi hadi tarehe 29 mwezi Septemba mwaka huu. Mwelekeo mpya kujulikana kwenye mkutano kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 uliopangiwa kufanyika tarehe 28 mwezi Septemba mwaka huu. Mkutano huo utaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Haya yanajiri huku taifa hili likirekodi visa 98 vipya vya maambukizi ya ugonjwa huo siku ya Jumatatu.
Rais Uhuru Kenyatta ameongeza muda wa kutekelezwa kwa sheria za kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa Corona hadi tarehe 29 mwezi Septemba mwaka huu. Muda wa kutekelezwa kwa hatua hizo, zikiwemo amri ya kutotoka nje kuanzia saa 3 usiku hadi saa 11 asubuhi na kufungwa kwa maeneo ya burudani, ulitarajiwa kukamilika tarehe 26 mwezi Septemba mwaka huu. Lakini kundi la kushughulikia masuala ya dharura kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 limeratibu tarehe 28 kuwa wakati wa kufanyika kwa mkutano utakaoongozwa na rais kama ilivyo ada ya hotuba ya kila mwezi. Haya yanajiri huku taifa hili likirekodi visa 98 vipya vya maambukizi ya ugonjwa huo siku ya Jumatatu chini ya saa 24 iliyopita.
Today, 98 people have tested positive after testing a sample size of 1,644 over the last 24 hours. This brings our total number of positives in the country to 37,079. On a positive note, 62 people have recovered from the disease, 44 from home-based care program, and 18 have been discharged from various hospitals where they were being cared for. The total recoveries now stand at 23,949. Unfortunately, we have also lost 2 patients to the disease, bringing the total fatality to 650.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Emily Kibade.
Karabati Augusta.